Tarehe 27 Agosti ilikuwa ni press conference ya wasanii kwa kudai kile ambacho Recreation wameweza kuweka kama vile sheria kwenye sanaa ya hapa nyumbani. Na leo tupo tarehe 2 Septemba, mpaka sasa hivi majibu inavyoonekana kwamba vile hayajatoka kwa yale maswali matatu ambayo yaliachwa au yaliulizwa na wasanii waliokuwepo siku ile. Na leo tukaona ni vema sana tumtafute kaka mkubwa aweze kutuambia nini kina happen, nini kinaendelea, majibu vipi, na kama majibu hayapo wao wanaamua kitu gani kama vile wasanii. Brother, ni aje?
Safi.
Kama kao mle mle kabisa, umepoa leo upo kitaa.
Fresh. Mule mule. Ah, nipo. Nipo kitaa navuta hewa.
Right. Hivi waga ni kawaida yako sana kuwa nyumbani au inatokeaga tu mara moja moja?
Nina tabia hiyo ya kukaa nyumbani mara nyingi.
Na hiyo ni kwa nini?
Napenda sana amani. Napenda maeneo tulivu. That's why naweza kapiga mwezi mzima nipo zangu hapa home, tuna chat, naongea na mafans.
Right sana, nisema asante sana kwa hilo. Na leo tumekuja hapa ni baada ya lile swala ambalo Recreation wameweza kuweka kama vile sheria, hususani kwa upande wa wasanii ndio wamekazia sana. Tumejaribu kupiga story na baadhi ya watu mbalimbali wakatoa maoni yao kwa namna yao au kama wao, na tukaona kwamba leo ni vema sana tuje tuishi na wewe ili kwamba tuweze kujua Recreation wamefikia wapi kwa kile ambacho mlikitoa kama vile maswali na mapendekezo yenu kwa kile ambacho wao walisema kama vile sheria. Mpaka leo hii washapigia simu au washatangaza kikao chochote kile?
Bado hawajatupigia simu na hawajatangaza kikao. Nafikiri siku hizi tulisemaga, tulikuwa wazi kabisa kwamba isipofanyika marekebisho ya sheria hakuna sheria itafanya kazi. Nenda kule. Yaani isipofanyika marekebisho, yasipofanyika au wasipoita kikao wasanii tukakaa chini tukaweka sheria vizuri tukaelewana, basi hakuna sheria itafanya kazi. Sisi wasanii tutaendelea kufanya kazi yetu.
Right. Na kwa upande wako wewe unahisi ni marekebisho yapi ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye ile sheria yao?
Kwanza kabisa natakiwa rekebisha sehemu kipengele cha kuchaji hela kabla mtu hajaachia kazi, au cha control kazi kabla mtu hajaachia. Kazi wanaangalia baada ya kuachia. Kwa hiyo msanii anaachia, then haya malalamiko ya mashabiki, hii kazi ambayo kama imekaa sijui vitu gani, ndio wao basi hata wanamuita msanii, oya hii kazi ambayo umeachia ipo 1 2 3 4 5. Wanaishusha au wanakuomba msanii uishushe, wanakupiga fine. Ipo hivyo. Lakini huwezi kunichajisha hela kabla sijaachia kazi. Hauwezi kucontrol kazi yangu sijaachia. La sivyo nataka uone material zangu, labda kuna uwezekano wewe kuvujisha nini au. Kwa hiyo lazima warekebishe hapo. Lakini pia kuna ile swala la kwenda location, kabla hujaenda location unatakiwa utaarifu. Sijawahi kuiona hiyo. Tangu nimezaliwa sijawahi. Yaani mtu msanii kwenda kabla ya kwenda location lazima afike kwanza BASATA. Mimi sijawahi kuiona. Na kama ipo hivyo kutokana na mazingira yetu, na kama ni kwa niaba ya kutaka kutuwekea usalama tuendako, wangetufafanulia vizuri. Na pia tu tunapata tukienda utaarifu unapata nini kibali. Sasa kwamba hata kikamatwa kule unaonyesha kwamba na kibali kutoka sehemu fulani, muhuri wa fulani wa president anatulinda au muhuri wa kiongozi wetu. Iko hivyo. Lakini la sivyo kutaarifu tu kawaida kawaida huko ni kutuchoresha.
Hamna lolote.
Yaani wao warekebishe pia.
Nilijaribu kufuatilia katiba ya BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Nimejaribu kufuatilia katiba yao na hiyo kipengele ambacho kinasema kwamba kazi ikaguliwe kilikuwepo, lakini kikashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kusema kwamba kazi zinakuwa ni nyingi sana. Kazi zinakuwa ni nyingi, unakuta kuna wasanii zaidi ya 100 wanataka waachie kazi zao, na ili walete kazi zao kwenye Baraza la Sanaa na wazikague, zitachelewesha kazi zingine. Kwa hiyo kikawa kipo lakini hakifanyi kazi mpaka leo. Sawa. Unahisi kwa wao au tukisema kwamba tukubali kweli kwamba tukubali sheria zao au hicho kipengele chao cha kusema kwamba kazi ikaguliwe kabla. Hapo tukipiga hesabu ya wasanii ambao wako hapa nyumbani ni wengi, na unakuta kwa siku kuna zaidi ya wasanii 50 ambao wanataka waachie kazi. Unahisi kama vile Baraza la Sanaa wataweza kuhandle hilo swala au vipi?
Na ndio maana nisema kwamba hicho kipengele hakitakiwi kuwepo. Kwanza hata kwenye baraza la BASATA yenyewe ambayo ina control muziki hapa Tanzania waliweka tu na kiosk kafanya kazi. Of course ni kitu ambacho kitawashinda. Wewe unafikiri watu wangapi? Watu 50 wamejazana pale ofisini asubuhi. Wengine wamejazana usiku.
Kwa sababu watu wengine wanachia kazi saa 6 za usiku. Aniambia ofisi inafunguliwa muda wa saa 6 usiku. Ni ofisi gani? Kila ofisi zote nchi nzima ni saa 10 zimefunga. Sasa hicho kipengele hakina maana yoyote. Cha pili, wameongezea kitu fulani hapo cha kuongeza, cha kuchangia hela, cha kuacha hela. Hiyo ni kama vile tuseme ushuru. Sawa, tunajua tunachangia hela, tunachangiza hela, hizo pesa zetu hawajatufafanulia kwenye maelekezo yao pale kwamba hizo hela zinakwenda wapi. Lazima tujue pesa zinaenda wapi. Sio kuchangisha tu kwa sababu kuchangisha, hatujui pesa inaenda wapi na inafanya kazi gani na manufaa gani kwetu na kwao pia.
Tukiachana na sheria ambazo wao wameweza kuziweka, kama vile msanii ambaye unaelewa sanaa kwa muda mrefu, ni kama vile legend wa hapa nyumbani. Unaweza ukapendelea waongeze kitu gani tukitoa vile vitu ambavyo wao wameweka kwenye ile sheria yao?
Naweza kapendelea kuwa waongeze tu ulinzi kwa wasanii.
Ulinzi muhimu.
Yaani kuwepo sheria kwamba kila msanii lazima atalindwa kutokana na sheria zilizopo hapa, kutokana na kazi zake, kutokana na mali zake. Aidha kila media italindwa kutokana na mali. Kikubwa tu wazingatie sheria, lakini pia sheria itakayoongezeka hapa ni kwamba ni lazima ulinzi uwepo.
Ulinzi uwepo.
Hiyo pia ni sheria. Sheria hiyo ikiwepo, nafikiri itakuwa moja kati ya sheria itakazoleta chachu kabisa kwenye nani. Lakini pia kuna sheria zipo waliziweka, ni nzuri. Ni nzuri. Nyingi sana waliziweka pale, wazitaja pale ni nzuri. Mimi kwa upande wangu niliafiki, zipo sawa. Ya, kwa ajili ya kutengeneza, ya kulinda maadili na tamaduni zetu. Lakini kuna kama sheria mbili tatu pale, da, I say, ni noma sana.
Lazima zile kisu.
Walichemsha.
Alright. Mpaka leo hii kuna baadhi ya wasanii ambao hawajazungumza lolote. Tunashindwa kuelewa ni woga au wamekubaliana au wamekataa. Yaani wapo kimya mpaka leo. Na tukiangalia na mmoja wao ni wasanii wakubwa wa hapa nyumbani. Sawa? Kama vile legend wa muziki wa hapa. Unahisi ni kitu gani ambacho wao wanakifikiria kama vile wasanii wenzako kwa kile ambacho kilisemekana kama vile sheria au kile ambacho kililetwa kama vile katiba ya sanaa ya hapa nyumbani?
Siwezi kuwa na comment sana kwao, isipokuwa nachoweza kusema ni kwamba kila mtu ana muda wake wa kuongea. Lakini pia sidhani kama wapo tofauti na sisi wasanii ambao tuliongea. Yeah. Wangekuwa tofauti tungejua. Kwa sababu as legend nafanya perfection kwa wasanii wote. Mimi nazungumza na wasanii wote. Kwa nachukua maoni yao nini. Sasa siwezi kujua kama ni ndani yao kuna kukubali, lakini wanachokiongea ndo nachonote kwamba hichi kitu wanachokiongea ni wao wapo na sisi pamoja kwamba sheria zirekebishwe. Hawapo pamoja kwamba sheria zitumike zifanye kazi vile vile zilivyoongewa, zilivyotajwa. Kwa kama hawajaongea wataongea. Inawezekana labda hawajapata nafasi za kuitisha media, za kukutana pamoja waongee pia. Lakini ingekuwa ni vizuri kama wangeongea, wangetoa maoni yao ili tujue kama tupo watu wangapi tumekataa sheria, watu wangapi tumekubali sheria, ili tujue kabisa. Unajua kuna zile kura za maoni, wanapiga kura kwamba hawa wamewazidi hawa percent, kwa hawa ambao wamewazidi hawa percent wapitishwe. So wataongea nafikiri.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na baadhi ya taarifa ambazo zinasema kwamba Baraza la Sanaa waliitisha kikao ili kutoa sheria zao. Kwa nini wasanii wasiache kuongea kwenye mitandao na wao waitishe kikao, wawaite Baraza la Sanaa ili kuongea yale ambao yako moyoni mwao? Maana maybe unaweza kuongea kwenye media basi ikabaki kuwa hivyo tu, yani wao wakabaki tu kuwatizama tu na watu fanya tu yoyote ili wakizingatia kwamba sheria zetu zinafanya kazi hata kama wanaongea huko. Kwa nini lisifanyike swala la kuita Baraza la Sanaa ili waweze kufanya kikao na wasanii kwa pamoja kuweza kuliweka sawa hili swala?
Unajua kuna vitu vinaweza vikawapa wasanii nguvu ya kuitisha kikao. Unajua kipindi sheria inatolewa pale ilikuwa ni lazima. Sasa kitu washasema ni lazima. Tukaona yani wasanii hawakupewa nafasi hata kusema labda wanaweza wakapendekeza kitu chochote cha kukaa pamoja ili wajadili. Kwa hiyo naambiwa tu kwamba hii hapa ni lazima, lazima utekeleze na nini vitu kama hizo. Kwa mwisho wa siku sio wasanii tulijikuta kwamba ni lazima, kwa hiyo ni lazima, kwa hatujakubaliana ni lazima, au labda kuna wasanii walikubaliana sisi hatuwajui au wanajificha sijui. Lakini kwa kuwa ni lazima ndio maana sisi tukaamua kusema kwamba ni lazima na sisi hizo sheria zivunjwe au zirekebishwe. Yeah. Kwa sababu unamuitisha mtu kikao kama amekuachia nafasi ya kupendekeza.
Ni kama vile mahakamani. Kwamba chukua vilago vyako ingia sero. Ya, na hiyo ni lazima, yani hawakuachia nafasi ya kudiscuss au kujitetea. Ndio alivyokuwa siku ile. Kwa hiyo sisi tukagundua kama ni lazima basi inabidi na sisi pia tuongee la kwetu kwenye media. Maana hata tukitisha kikao ashasema ni lazima sheria zitekelezwe. Hakutokuwa kikao watu kubali hata ile appointment watakataa kwa sababu wanakuwa wanajua tu ni lazima, ishakuwa ni lazima. Kwa hiyo ndio maana sisi tukafanyaga hivyo. Ila kama kutakuwa masuala ya kikao nafikiri tutawaita kama watataka sisi tuwaite. Kama watapendekeza hilo, lakini nafikiri wao ndio wangeandaa kikao na sisi. Kwa sababu sisi wao ndio walianza, sisi tukapanic, tukaongea kwetu. Kwa inabidi sasa watuite sisi walengwa tukae kikao pamoja tuzungumze. Hapo tukizungumza tukikaa vizuri, nafikiri media mtajua na jamii nzima itajua kwamba tumeongea nini. Yeah.
Kama ulivyosema kwamba wao ndio wanatakiwa wawaitishe ili mfanye kikao, na ikiwa kama wao hawakuwaitisha wakizingatia kwamba sheria zetu zinafanya kazi, tutegemee kwa wasanii kutengeneza kikao pamoja na baraza la sanaa.
Yeah, wakisema kwamba hawatutuita na wataendeleza sheria zao zile zile, sisi wasanii pia nafikiri tuliongea siku ile kwamba wakikazia sheria zao zile zile, sisi pia tutaendelea na mambo yetu vile vile. Yeah, hakutokuwa yani hakutokuwa tofauti wote wa kile ambacho tulikuwa tukifanya kipindi hicho na sasa hivi. Yeah, of course, kwa sababu wapo wanaoharibu maadili na wapo ambao hawaharibu maadili. Mimi kama mimi msanii, mimi kama mimi Dick sijawahi kutengeneza ngoma kuharibu maadili ya nyumbani. Umeelewa? Sasa unaniwekaje sheria, unanimixije na watu ambao wanaharibu maadili? Umeona? Kwa kama wapo ambao wanaharibu maadili, waitwe. Waitwe, waonywe, wapewe mikakati, wapewe semina, basi. Lakini kama hakuna haja hivyo vyote, basi watuite sisi kikao. Lakini kama hawatuita kikao, ina maana tutaendelea na kazi yetu kama kawaida, tutapiga kazi, hamna akaunti ya mtu itafungwa, hamna cha mtu kitanyang'anywa. Kwa sababu kama ni kuteseka, tumeshateseka sana, tumeshahaso sana na huu muziki, na tunategemea kufika mbali zaidi ya hapa. Sasa hatuwezi tukafika mbali zaidi ya hapa kwa mfumo huu. Kwanza ni kuheshimiana. Yaani tuheshimiane cha kwanza. Yaani baraza lituheshimu sisi, lione kwamba sisi tuna mchango mkubwa, na sisi pia tuheshimu wao kama viongozi wetu kwamba wana mchango mkubwa. Of course huko way back walikuwa wakituandalia mashows, watuandalia matuzo, tulishiriki. Umesikia? Tulishiriki vitu vingi sana ambavyo wao waliandaa kama wao. Lakini pia kuna zile shows tulikuwa tunaandaa sisi, tunapitia kwenye mikono yao, wanaturahisishia, tunapata ukumbi. So zile njia zitumike. Zile njia zikitumika zile, nafikiri kwa sasa hivi tutakuwa na nani. Lakini pia ni vitu vidogo ambavyo tunahitaji warekebishe, sio vitu vikubwa kiasi kwamba hatugomee. Tunahitaji tujue ile ile inaenda wapi ambayo tunachangiza. Tunahitaji kujua kwa nini tunajitambulisha pale kabla hatujachia kazi zetu. Itawezekana? Ni kitu ambacho kiwezekani tu kwa akili za kawaida. Tukijazana wale watu 100 tunaachia ngoma leo saa 6 za usiku. Nani atakuwa pale saa 6 za usiku mzee? Hakuna ofisi inafanya kazi saa 6 za usiku. Watu wengine wanachia saa 4, wengine wanachia saa 9 usiku. Nani atafanya hiyo kazi? Kwa kikubwa ni kwamba hiyo sheria zirekebishwe, hazina kazi yoyote zitakazofanya, kwa sababu hata Watanzania wenyewe wamezishindwa. Sisi ni wakina nani?
Sisi akina nani?
Kwa ndio hivyo mwanangu.
Okay.
Yeah.
Tukiachana na mambo ya baraza, hebu tuzungumzie kazi zako. Kwa sasa hivi nahisi ngoma ya mwisho kutoa ilikuwa ni Babo Lulu.
Ololufe.
Okay. Na baada ya ngoma hiyo umekuwa kimya. Sawa. Tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Naandaa kitu kikubwa sana.
Au ndo ujio wa EP?
Wewe acha maswala yako. Yaani ya kitu nachokiandaa ni kikubwa sana. Tuseme acha tu niongee kweli. Naandaa bonge la EP. Yeah, naandaa EP na nimeongea leo. Na kwenye Alobo Vibe ndo mara ya kwanza kuongea. EP ndo nafikiri watu wanaotembelea social network zangu wanaona kuna vitu naviachia achia pale, TikTok yangu naachia achia vitu pale. Mara nipo sasa watu wanajua jamaa yupo studio kila siku. Kwa nakuwa nipo studio kila mara yani. Kwa kuna baadhi ya project najiandaa kwa umakini mkubwa sana. That's why mimi nipo zangu kimya, sitaki stress, sitaki kusumbuliwa na mtu yoyote. Hata ukifika nyumbani kwangu hapo unanikuta nipo zangu hapa nimetulia. Nafikiria niingie studio lini na niingie na kazi gani. Yeah.
Tutegemee EP kufunga mwaka au kufungua 2025?
Itafunga mwaka. Yeah, itafunga mwaka.
Disemba kule tu tayari.
Yaani December, November, kuanzia November pale. Watu wawe tayari. Kuanzia November mpaka Disemba. Yaani kwanza sasa kama December itafika. Yaani kuanzia Oktoba. Mwezi kesho hapo. November. Nafikiri November ndio itakuwa funga break, itakuwa mwisho kabisa. Tutakuwa tumekamilisha kila kitu. Yes.
Neno moja la kuwapa mashabiki attention na pia neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Alobo Vibe.
Wao tayari kupokea EP yangu kwa sababu ni EP ambayo ina umakini mkubwa sana na vimangoma vikubwa sana. Sitaki kuongea sana, wazee wananijua nikiamkaga na vibe na amkaga na vibe tu, yeah. Kama Bible lilivyokuja, kuna ngoma ambazo zimekuja kuipindua Bible kwenye EP zipo. Kuna wasanii nimefanya nao wengi wengi wengi, yani EP imejazwa na makolabo tu mtupu. Kwa hiyo sitaki kuwataja wasanii. Watakuja kujionea ukumbini siku ya kuzindua. Ndio watakuja kupata hiyo surprise. Yeah.
Asante sana kwa time yako baba.
Nashukuru pia.
Mr. Antenna ameweza kuongea kile kilichomo moyoni mwake kuhusiana na swala la nzima la Baraza la Sanaa. Amesema kwamba wasipoita kikao ili kuweka sawa ya mambo, basi sheria zao zitakuwa zimeenda bure. Ule wino wao ambao ulitumika pale utakuwa umeharibika bure. Wasanii wataendelea kuachia magoma yao kama kawaida, na hakuna cha ukaguzi, hakuna kushushiwa akaunti, hakuna chochote. Pia akwambia kuwa jiandae kuanza hii Oktoba, Novemba, kuna jambo linakuja, EP. Jina hajaongea, hatujui kuna magoma mangapi, hatujui kuna vitu vingapi, lakini ni kuombe tu kama mtu na uweze kukumbatia fahari yako, utaweza kujua yote ambayo yataendelea ku happen hapa hapa kwenye fahari yako ya Alobo Vibe. Mimi ni msanuaji na hii hapa ni fahari yako. Behind the camera ni hashtag yangu ile ile, Rambo wangu yule yule ambaye ni Chaupole 1 to 1. Hey, bye bye.